Waziri wa Nishati January Makamba amezindua bodi ya Shirika la Maendeleo ya Mafuta Tanzania TPDC yenye dhamana ya kusimamia maendeleo ya mafuta na gesi nchini. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Makamba ameeleza kuwa tayari wizara imekwisha zindua bodi hiyo na kuikabidhi rasmi majukumu yake na kubainisha kuwa dhamira ya bodi ya TPDC ni kusaidia serikali katika kukuza uchumi wa nchi.
Kwa leo tumefanya kazi ya kuizindua bodi hiyo na kuikabidhi rasmi majukumu yake ili ianze kazi. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano wa uzinduzi ambapo tumepeana nyenzo za kazi na kupeana kazi na kupeana maelekezo ya jumla na maelekezo mahususi. Dhamira yetu ni kwamba bodi hii sasa ifanye kazi na isaidie serikali kutimiza ndoto ya taifa letu ya kuwezesha uchumi wa mafuta na gesi uchangie kwa kiasi kikubwa kwenye maendeleo ya nchi, na TPDC kama shirika na yenyewe litoe mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi, sio tu kwenye mapato, bali uendelezaji wa rasilimali watu katika tasnia hii, lakini na ushiriki wa nchi katika miradi mikubwa ya kimkakati ya mafuta na gesi ambapo TPDC ndio mshiriki kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri wa uzinduzi, na baada ya hapa bodi itaendelea na siku mbili zaidi za semina na mafunzo zaidi na kujulishana kuhusu majukumu mapya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TPDC Ombeni Sefue ameeleza kuwa mara baada ya kuzinduliwa kwa bodi hiyo, hatua iliyoko mbeleni ni kuchochea fursa zilizoko katika rasilimali mafuta ili kuona tija kwa uchumi wa taifa.
Yaliyoko mbele yetu ni wazi. TPDC ni shirika la kimkakati la kitaifa, linasimamia sekta muhimu sana kwa uchumi wa nchi yoyote, mafuta na gesi. Na maono na ndoto ya Mheshimiwa Rais kwa TPDC na kwa sekta hii ni wazi kabisa, amesema mara nyingi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama bodi ni kwenda kuchangamsha shughuli zilizopo, kuhakikisha kila kitu kinakwenda inavyotakiwa ili kweli taifa hili liweze kufaidika na rasilimali zake hizi tulizopewa na Mwenyezi Mungu za mafuta na gesi, kwa sababu shirika hili halijaanza leo. Kwa hiyo mikakati ile ipo, lakini sisi kama bodi mpya tutatizama tumefanikiwa wapi huko TPDC ilipotoka, changamoto ni zipi, je, zinatatuliwa vipi ili kazi iendelee vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TPDC James Mataragio amewataka Watanzania kuwa na matumaini na bodi hiyo, kwani tayari serikali imekwisha ongeza uwekezaji katika sekta ya mafuta na kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Huko tunakuelekea ni kuzuri sana. Kwanza tuna, kama nilivyosema, tuna miradi mikubwa. Kwa mfano mradi wa LNG ni mradi ambao tunategemea utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 40. Sasa bilioni 40 ni hela nyingi sana. Zitabadilisha kabisa maisha ya Watanzania, zitaleta viwanda vingi vitaanzishwa kupitia huu mradi. Lakini kuna mradi wa kujenga bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga. Huu mradi tayari umeshaanza na ni mradi ambao tayari sasa tunaanza kuona maisha ya watu yanabadilika, na sisi tunahusika katika huo mradi. Lakini tuna miradi ya kutafuta mafuta katika maeneo ya EAC Mbele. Umeongelea swala la mafuta kwamba mafuta yanapanda bei, lakini sisi kama TPDC, kama shirika la mafuta, vile vile tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi hii siku moja tunakuwa na mafuta, na utafiti wa awali unaonyesha kuna dalili zote za upatikanaji wa mafuta katika bonde la Ufa. Kwa hiyo mimi ndio wito wangu kwamba sisi kama shirika tunahitaji support ya wananchi wote, na Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenye hili kwa kutupatia bodi ambayo ni nzuri sana, ambayo tutafanya nayo kazi kufikia hayo matamanio yetu.
Shirika la Maendeleo ya Mafuta Tanzania TPDC lilipata kuasisiwa mnamo mwaka 1969 kwa amri ya aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutoka jijini Arusha, Msagati Julius, Nguruka TV.